Kati ya Posta Rangers na Kakamega Homeboyz unaochezewa katika uga wa Police Sacco, na ni kwamba mchuano huo upo kwenye mapumziko. Timu ya Kakamega Homeboyz wanaongoza goli 1-0 dhidi ya Posta Rangers. Mwasi, unaona nani atatoa ushindi katika mchuano huu? Manake tukiangalia timu hizi mbili zilianza vizuri sana mwanzoni mwa ligi, hivi sasa inaonekana kwamba mambo yamekuwa magumu kidogo.
Kuangalia Kakamega Homeboyz wameingia kwa mechi hiyo baada ya kuishinda Nzoia Sugar bao 1-0 katikati mwa wiki, kwani ligi hii iliendelea katikati mwa wiki. Na hawa Posta Rangers kiukweli ni kama kule kumtoa kocha wao mkuu kulileta shida ndani ya Posta Rangers. Na hapa ukiangalia kiukweli, kiubashiri wangu nitakuwa natembea na Kakamega Homeboyz. Kwa nini? Kakamega Homeboyz tangu watolewe kwenye kombe la shirikisho la mpira wa miguu nchini hapa Kenya, Mozzart Bet, kule kutolewa kwao kuliwapa msukumo wa kuingia kwenye ligi kuu hapa Kenya. Na ukiangalia bao lake Brian Eshihanda linasimama hadi mechi hii kuingia kwenye kipindi cha pili. Na hapa kiukweli nitakuwa nasimama na vijana wake Patrick Odhiambo kwa maana ya Kakamega Homeboyz.
Oliver Kiverenge, timu ya Kakamega Homeboyz imekuwa ikicheza vizuri sana hasa wakitangulia kufunga. Tulikuwa tunazungumzia hapo awali kwamba hii timu hii inafunga sana kwa ikiwa inatangulia kufunga wakiwa kwanza, lakini kule kuzuia inakuwa vigumu kwao. Je, leo unaonaje? Je, wataweza ama ni labda Patrick Odhiambo aweze kufanya nini kuhakikisha kwamba labda watatoa ushindi katika mchuano huu, ama Posta Rangers pia ambao huwa wanasumbua sana wataweza kuingia mchezoni?
Nafikiri Patrick Odhiambo yafaa ongeleshe vijana wake, waambie ndio tuna udhaifu ule wa kupoteza mechi au kufungwa kipindi cha pili. Kwa hivyo yafaa waambie vijana angalau ndio tunaongoza kipindi cha kwanza, tunapoingia kipindi cha pili angalieni udhaifu wetu upo wapi, jitumeni angalau kipindi cha pili leo tuzibe sana. Iangalie Nzoia Sugar waliocheza nao ilisumbua sana kipindi cha pili. Iangalie ile mechi ya awali waliocheza weekend, walikuwa wanaongoza magoli 2-0, tulipoingia kipindi cha pili magoli yote akaregesha kutoka sare ya 2-2. Kwa hivyo Patrick Odhiambo waambie vijana wake kwamba ndio tunacheza mpira mzuri, lakini tunapoingia kipindi cha pili tuangalie udhaifu wetu uko wapi, angalau tuzibe ule mwanya ambao labda unaweza kutupokonya pointi 3 dhidi ya Posta Rangers. Lakini ukiniuliza kwa mtazamo wangu leo Kakamega Homeboyz wanavuna pakubwa.
Mchuano mwingine utahusisha pakubwa Kariobangi Sharks, vijana wake William Muluya dhidi ya Shabana yake Sammy Omollo Pamzo. Walitoka sare hiyo majuzi dhidi ya Talanta, walitoka nyuma dakika za mwisho awa Shabana, na watakuwa wanaangalia pakubwa sana mchuano jinsi ambavyo timu ya nafikiri Sofapaka jinsi ambavyo watacheza hiyo kesho. Je, Shabana wasimame wapi? Maanake ni baadhi ya timu ambazo ina ufuasi mkubwa sana na ni wakati muhimu sana ambapo iwapo wanataka kubaki kwenye ligi ni baadhi ya mechi za kushinda hii dhidi ya Kariobangi Sharks.
Kiukweli Shabana FC chini ya ukufunzi wake Sammy Omollo Pamzo wana mlima mkubwa wa kukwea. Na hasa ukiangalia hii mechi ya Kariobangi Sharks, vijana wake huyu akiwa ni William Muluya, itakuwa ni mechi ngumu. Angalia Kariobangi Sharks wametoka kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Murang'a Seal katikati ya wiki, na hapa hawa Kariobangi Sharks wanarudi, hata wao hawako vizuri sana kwenye ligi kuu, lakini wale ambao wako vibaya sana ni hawa Shabana, na Shabana kwa vyovyote wanahitaji ushindi, lakini Kariobangi Sharks ni timu ambayo inatisha sana. Hata wewe uliona Mark Makwata vitu ambavyo anafanya, na ukiangalia ile safu ya kulinda ngome ya Shabana kiukweli atakuwa anaipatia shida hii leo. Hapa kiukweli Shabana wanahitaji ushindi pasi na kuangalia mechi ya Muhoroni na ile mechi ya Sofapaka, kwa sababu hao ndio washindani wao wa kujaribu kuangalia kama matumaini yao watayaweka hai ya kushiriki mashindano ya ligi kuu taifa Kenya msimu unaokuja ukiwa ni msimu wa mwaka 2024 sawa na 25. Na hapa kiukweli Shabana nasema walitelezwa katikati mwa wiki, ile sare walitoka 1-1 dhidi ya FC Talanta iliyeyusha matumaini yao ya kucheza ligi kuu taifa Kenya. Kiukweli na kiufupi, mechi yao dhidi ya Kariobangi Sharks kivyangu mimi ni wa Shabana, lakini ni mechi ngumu.
Naam, Brian Mose ni kama tayari amepoteza matumaini. Sauti yake imeanza na sauti ya juu imeenda ikipungua. Lakini sasa ukiangalia timu hii ya Shabana imepata mwamko mpya jinsi mechi kama tano ambazo zimepita, wamekuwa wakiandikisha ushindi, hawajakuwa.